Wakati nilikuwa ukizungumza ukisema kwamba mfumo wa utendaji, utekelezaji na utawala bora umelemaa, ume paralyze. Unaweza TLS itafanya nini kugeuza hilo?
Ya kwanza ni uraghibisshi kwa umma, wajue haki zao. Unajua, tunapozungumza swala la utawala bora ni swala ambalo ni jumuishi na shirikishi vile vile. Tunazungumzia namna tunavyofanya maamuzi. Nikupe mfano, tunaposema utawala umeparalyze, ukiona kwamba kuna GN inaweza ikatoka kupitia regulation, waziri bila mamlaka anafuta makumi ya vijiji mpaka tupige kelele. Tulipiga kelele ndio ikarekebishwa. Lile ni tatizo kwenye utawala bora, kwa sababu ili ufute sehemu yenye watu, si lazima uwashirikishe, si lazima mkubaliane, si lazima wajue sababu kwa nini unafuta. Maeneo kama yale ukiona ni kukosa uwajibikaji. Jambo lingine la utawala bora linaloonyesha limetokea Tanga, polisi wamekamata mtu bila kuwaambia watu, watu wakaripoti yule mtu kupotea, na polisi ikatoa RB. Baada ya siku 29 yule mtu anapatikana polisi, wanampeleka mahakamani. Mahakama inatoa remove order, yule mtu aje apate haki yake ya kisheria. Polisi wanakataa, hakuna mtu anatekeleza, magereza watekelezi ule wito. Nataka nikuulize swali moja. Je, wananchi nao wakiamua kukataa sasa kutii mahakama na kutii polisi, tutakuwa na nchi? Ndio maana tunapozungumza swala la utawala bora au kuwajibika katika msingi ya utawala bora, nazungumzia katika engo hiyo. Kwa hiyo kwamba mahakama itekeleze wajibu wake kwa kutafsiri sheria bila kuwa na kona kona zenye tashwishi, kwa sababu kuna kitu tuelewe kwamba wakili anapoenda mahakamani au mwanasheria anapoenda mahakamani sio kwamba hajui, anajua na amefanya utafiti na anajua nini kinatakiwa kiamlike hapa. Lakini sasa tukiwa na principles za shifting the goals, yani unakuja kukuta maamuzi ni unpredictable, yani huwezi kujua leo mahakamani utaamua nini, inaondoa ile hadhi na mantiki nzima.
Hili ni tatizo la sheria au ni tatizo la kutokujua sheria?
Ni tatizo kwetu la sheria. Kuna tatizo kwanza la sheria, sio kutokujua sheria. Hata wanasheria wenyewe wanapigwa na butwaa mahakamani mara nyingi kulingana na maamuzi yanavyotokea na uamuzi unavyotoka. Kwa hiyo huwezi kusema ni tatizo la watu kutokujua sheria. Ni tatizo tu la ujumla la namna yetu tunavyofanya, namna ya uwajibikaji, organism za kutaka accountability ni zipi tumeziweka kikatiba, utakuta hazipo wazi. Kwa hiyo utakuta kila mtu hana anayemwangalia. Ile check and balance haipo. Yani huyu anayeokota aliyekimbilia asiokote, aliyeokota asile, anayekula asimeze, aliyemeza yani kwa na kila mtu anamwangalia, wewe unataka kufanya nini? Wewe unataka kufanya nini? Lakini sio anakuwepo mmoja ambaye ndo ameshika kiboko anaswaga wenzake wote kama ng'ombe wanaenda machungani. Hiyo ndio tatizo lililotufikisha hapa sisi.
Kama sheria hizo ambazo zimefanya kazi kwa miaka yote 60 ya uhuru wetu, kwa nini sasa hivi zinaleta matatizo?
Hazijaleta sasa hivi. Mzee Nyalali alishasema toka mwaka 92 alishasema. Tume ya mzee Jaji Kisanga alishasema. Tume ya Warioba mpaka ikaja na katiba pendekezwa. Yote hiyo ni kuonyesha kwamba haijaja sasa hivi, ila kuna watu hawataki kuact na kuchukua ila Watanzania walishaona.
Tuangazie swala hili ambalo linazungumzwa sasa hivi sana la utekaji. Tumeona jana spika jambo hilo likitambulishwa bungeni na spika akisema kwamba halijamfikia kwa njia pengine rasmi. Kitu gani kinatakiwa, hoja kama ile inatakiwa kuingia vipi bungeni?
Mungemuuliza tu swala la Mpina kuongea na vyombo vya habari lilimfikiaje bungeni? Si alisema amesikia kwenye vyombo vya habari? Kwa hiyo la Mpina lilimfikia, ile la utekaji halijafikia. Njoo nikwambie, swala la utekaji, usipotekewa mtoto wako au usipotekewa mume au katekwa.
Lakini kuna utaratibu wa kuwasilisha jambo.
No, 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 sio kila kitu kina utaratibu. Kuna vitu vingine una take judicial notice. Uwezo kwa unaona watu wanakufa, watu wanapotea kwa mamia, unasema halijanifikia kwa utaratibu. Wewe unataka utaratibu gani wa kukufikia?
Kuna utaratibu wa kibunge pengine ambao unatakiwa.
Hapana, sio kweli. Kwani mbunge haruhusiwi kutoa hoja linapotokeza swala la dharura? Mbona kanuni za bunge ziko wazi? Wewe unataka likufikie vipi? Ni dharura imetokeza, mtu anazungumza. Kwa hiyo bunge lisifiche kukwepa wajibu kwa kutafuta mambo ya kiufundi. Hili ni jambo linalohusu uhai. Wewe uhai wa mtu unataka utaratibu gani?
Kwa jambo hili kama TLS nyinyi mnachukulia hatua gani?
Ya, sisi TLS
Inapokuja?
Picha linaanza.
kwamba tunaandaa symposium ya kitaifa kwa sababu tulitarajia polisi watulinde. Mmeona, tulitarajia twende mahakamani, mumeona maamuzi juzi jana. Tunaandaa symposium, tutakutana Watanzania wote, wadau, waandishi wa habari, Watu wote, kwa sababu hakuna aliye salama. Tuna waandishi wa habari hatujui waliko. Azory Gwanda hajaenda safari, hatujui aliko. Aliondoka nyumbani kwake kikazi, hajulikani aliko. Ben Saanane hatujui aliko. Kanguye hatujui aliko. Kuna mtoto juzi, kijana hapa mdogo sana, soka hatujui, no soka hatujui aliko. This is life bro. Kwa hiyo sisi tunachotaka kama TLS ni kuona tukae kama Watanzania, tujadiliane, tuko salama
Mtawaleta na vyombo vyote vya dola waje mjadiliane.
wote ni Watanzania hao. Lazima wawepo kila mtu, kwa sababu tunachotaka tuwe symposium, tujadili kwa uwazi, alafu tupeleke maazimio, kwa sababu lazima tujue, kwa sababu saa hizi kuna ruling imetoka mahakamani inasema mtu lazima atoe maelezo ya kuthibitisha yuko kwa nani, wakati unaona kabisa ukamataji sio halali. Sisi wananchi tunasemaje? Ili tuwaambie wenye mamlaka kwamba kuanzia tarehe fulani ukamataji wa namna hii hatutakubali, na ukiwa tofauti msitulaumu.
Pengine mamlaka zinakuwa na wasiwasi kwamba kuna watu wanapotea kwa makusudi na kwenda kwenye mambo yao mengine, alafu wanakuja kuibuka baadaye.
Nimekupa mfano wa Tanga, alipotea kwa makusudi, si tumemkuta mikononi mwa polisi.
Polisi wanakuja kusema.
Sativa alipotea kwa makusudi, akajipiga risasi, ajipoteze Dar es Salaam, azunguke kote, akajitupe jalalani kule Katavi. Hana akili timamu yule kijana Mwamlima, hana hata nauli yule ya kutosha kutoka kufika Uyole, ajiteke kutoka Uyole akajipige afu akajitupe Igunga. Does it make sense?
Lakini kama wakili unajua kabisa vitu kama hivyo mpaka labda vithibitisho ndio vinaweza vikazungumzwa.
Sio kila kitu kinachothibitishwa. Utahitaji kuthibitisha kwamba Waislamu wengi wanaendaga msikitini siku ya Ijumaa. Do you need a research on that? Sitahitaji uthibitisho kwa sababu najua kwa kawaida Waislamu wengi, Muislamu safi anaweza kateleza siku nyingine, lakini Ijumaa nisipomuona I will doubt this is not a true Muslim. Na Mkristo siwezi kufanya utafiti kujua Wakristo wengi wanaenda kanisani Jumapili, na nisipokukuta kanisani Jumapili nitadoubt Ukristo wako, lakini Jumatatu naweza nikajua Kikeke leo ni Jumatatu hajaenda msikitini, na Mwabukusi leo ni Jumamosi hajaenda kanisani, it is obvious ataenda Jumapili. Kwa hiyo nitaka kuonyesha kwamba sio kila jambo linahitaji, ndio maana hata sheria inatake judicial notice. Inataka judicial notice. Yaani kuna mambo kwa mazingira yake unatakiwa uielewe kwamba hapa kuna jambo lisilokuwa sahihi.
Nasema hivyo kwa sababu nilizungumza na mamlaka hivi karibuni na Kamanda Muliro akaniambia kwamba kesi sio kila kesi inatakiwa ifuatiliwe
TLS tumetoa majina. Tumetoa majina, namna mtu alivyochukuliwa, mahali alipochukuliwa.
kwa polisi.
Kwa umma, si polisi wao walitoa maelezo yao, walisema watu hawapo, hii kitukio halipo. Sisi tukakupa data. Polisi anapokuambia hili jambo halipo, PGO inamuelekeza upelelezi anafanyeje. Criminal procedure kusoma section 10 inamueleza afanye nini ili kuchunguza uhai. Huwezi kwenye swala la uhai ukatoa majibu ya jumla kama mtu ni matikiti ameuza kwenye mkokoteni kwamba yameuza nitanunua mengine. That is life. We investigate life, na tukiona life zinapotea kwa mtiririko, twende kwenye corona, appoint a corona court ili tupate majibu. Kwa hiyo changamoto tunayopata ni kwamba tunatoa majibu mepesi kwenye maswali magumu. Uhai ndio zawadi pekee ambayo hakuna mtu mwingine anaweza kukupa. Kwa hiyo kwa taifa lolote lililostaarabika inalinda uhai wa raia wake kwa gharama zozote. Yaani mimi ni kiongozi wako au ni rais wako, nikisikia Kikeke kapotea mahali au kuna watu wanamshikilia mahali, we use all resources we have kuhakikisha Kikeke anakuja hapa. Hawezi kukuzuia kwenda ni mbinguni, kwa sababu kule aliyekuita ndio aliyekuumba.